Na miongoni mwa alama za mapenzi ya Allah kwa mja wake mu'min, ibtilauhu fi nafsihi wa malihi wa waladihi, ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokwenda kumpa mtihani kupitia nafsi yake na kupitia mali yake na kupitia mtoto wake. Unapoona Allah Subhanahu wa Ta'ala nafsi yako kila wakati anaitia kwenye mitihani, maradhi hayakuishi, shida hazikuepuki, matatizo ni rafiki yako, tambua una alama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mapenzi yake juu yako. Lakini pia ukiona katika mali uliyokuwa nayo, hata kama kile kichache ulichokuwa nacho unapokipata hakikai, ukikipata limetokea tatizo, kimetumika, hauna wakati wa kuweka akiba kwa ajili ya maisha ya baadaye ya watoto wako. Usikae ukalalamika ya kwamba tangu sina pesa sipati matatizo, mpaka leo napokea pesa matatizo yashajitokeza. Tambua ya kwamba hiyo ni alama Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakupenda shekhe. Lakini pia mtoto wako saa zote anapata matatizo hapa na pale, mara homa hii, kesho homa ile, kesho tatizo lile, mara kavunjika mguu, mara mkono, mara sijui namna hii, waletwa mtoto wa mwagika damu. Usikae ukaanza kusema hapa nahisi kuna mkono wa mtu. Huo mkono wa mtu uliuona? Kuna baadhi ya watu wana imani shekhe za kishirikina. Huo mtoto ametoka bwana akiwa salama mzuri, yani kutoka tu pale kaanguka kidogo, kavunjika mkono, kavunjika mguu, hapa pana mkono wa mtu, hapa kuna macho ya mtu sio mazuri. Shekhe, hebu kuwa na subra basi, jua ya kwamba Allah anakupenda, ndio maana anakupa huo mtihani. Usikae ukahuzunika ukahangaika bwana, ikawa saa zote walalamika. Tambua hayo ni mapenzi ya Allah juu yako. Idha arada Allahu an yakhuswa abdan bimahabbatihi, pindi Mwenyezi Mungu anapotaka mapenzi yake kuyapeleka kwa mja wake maalum, zada alaihi min albalai fi nafsihi, Mwenyezi Mungu humzidishia ile mitihani kwenye nafsi yake. Unaona shekhe, Mwenyezi Mungu anamzidishia mitihani kwanza yeye mwenyewe kwenye nafsi yake, wa malihi, pili na mali yake, wa waladihi, tatu na mtoto wake. Fa in radhiya biqada'i llahi, akiridhia akajua kwamba huyu ni Mwenyezi Mungu, bila shaka ananipa mtihani. Wa sabara ala balaihi, na akawa na subra juu ya mitihani anayoipitia. Istafahu wa ahlahu limahabbatihi. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anamchagua yeye na familia yake, anaipenda ile familia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo inakuwa ni kinyume, sio? Ikiwa saa zote matatizo nyumbani yanakuandama, si kwako, si kwa wanao, si kwa mke wako, huwa mwanadamu ana fikra ya kwamba Mwenyezi Mungu mimi nahisi hanipendi. Jirani yangu nimekaa naye bwana, simuoni na matatizo yoyote, vitoto vyake vina afya, yeye ana kazi njema, wanakula vizuri, lakini mimi kila siku kama si mtihani huu, kesho ni mtihani ule, kesho kutwa ni mtihani ule, mtondo ni mtihani ule, mtondogoni ule. Basi unaanza kuhuzunika na kupata shida. Usiwe namna hiyo. Huenda kuna kheri kubwa Allah anataka kukupa, lakini wewe haujui, maskini. Wa inkariha, lakini anapoichukia ile mitihani sasa, ikawa saa zote walalamika tu, yani ni mimi tu, hakuna mwingine wa kupata mitihani, ni mimi tu. Ikawa unaichukia ile mitihani ya Allah. Wafazia na mtu ikafikia mahala mpaka kuchanganyikiwa, hatoki kwa waganga, kesho yuko kwa mganga yule, kesho kutwa mganga yule, atafuta mbaya wake alomroga ni nani? Anahangaika, ameshtuka kabisa. Walam yarda biqada'i llah, wala haridhii kwamba ile ni hukumu ya Allah, Allah ndo ametaka awe vile. Rajaa bighadabi llahi alayhi fi dunya, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu anaweka hasira zake juu ya kiumbe hicho katika ulimwengu. Allah sasa anamkasirikia. Wa adhabi llahi lahu fil akhirati, na Mwenyezi Mungu anamwekea adhabu siku ya mwisho.
Hapa una hasira za Allah, kisha kesho yaumul qiyama tunapata adhabu ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ile mitihani ambayo waipitia kwenye nyumba yako, wewe, watoto wako, mke wako, usikae ukahuzunika, watakiwa ufurahi ya kwamba Allah anakupenda. Leo nani yuko tayari kufurahia mtihani? Hatufai kuiomba ile mitihani ya jamaa. Usikae ukasema ah, basi kama ni hivyo mi Mungu anipendi shekhe, yaani mi naweza kaa miaka 10 siumwi hata na kidole, Mwenyezi Mungu ananipenda kweli shekhe? Ah, mi Mungu shekhe anipendi. Yawezekana alama hiyo huna, lakini una alama nyingine ya kuonyesha Allah anafanya nini, anakupenda. Kwa hiyo ile mitihani usiiombe, lakini mitihani ile ikikupata, fahamu ya kwamba mitihani hii imetoka wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, hakuna ambalo litatupata isipokuwa Allah alilotuandikia litupate. Yeye ndiyo mlezi wetu, yeye ndiyo msimamiaji wa maisha yetu. Kwa hiyo ile mitihani tunayoipata lazima tuwe na subra, tufahamu inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala baadhi ulama, wamesema baadhi ya maulama, idha kunta tuhibbuhu wa huwa yabtalika, inapokuwa wampenda Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa bado anakupa mitihani, kila uchao wewe unapata mitihani, yaani msikitini utoki khamsu salawati shekh, adhana ikiadhiniwa wewe uko ndani ya msikiti shekh, baada ya swala hutoki, adhkar, Qur'an, wasubiria swala nyingine shekh, kila aina ya kheri wajituma, yani waonyesha wazi wampenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah bado kila kukicha na kumpenda kwake anakupa nini? Anakupa mitihani. Fa'lam, jua ndugu yangu, annahu innama yuridu an yusafiyaka, hakuna vyengine isipokuwa Allah anataka kukusafisha, Allah anataka kukuepushia matatizo na mabalaa. Leo naweza kukupa mfano mdogo tu. Yawezekana mathalan ikawa una safari yako muhimu sana, wataka kusafiri kwenda sehemu fulani, na hiyo safari bila shaka ni ya pesa. Ukaekewa tarehe, shekh, bwana tarehe 7 mwezi wa 8 naomba tukutane sehemu fulani saa 9 mchana. Ukawa ni mzima wa afya, bukheri wa afya kabisa, lakini inakuja kuingia ile siku ya tarehe 7 usiku, waamka asubuhi ili usafiri, unapata bonge moja la homa, mpaka kusimama uwezi, kisunzi. Unasemaje wakati huo? Ah, pesa nimezikosa, si ndo maana yake hiyo? Unaanza kulalamika kwa kupitia maradhi uliyokuwa nayo. Hapana ndugu yangu, yawezekana Allah amekuepushia ile safari usiende kule, pengine alikuwa unakwenda kupata ajali, kuna madhara alikuwa unakwenda kuyapata. Allah akataka bado uwepo kwenye mgongo wake wa ardhi, akasema huyu nampa homa, ile safari isifanye nini, isiwepo. Kisha mkapanga siku nyingine, ukawa sawa na ukasafiri bila tatizo. Kwa hiyo Allah huyafanya mambo yake kwa hikma. Usikae ukaanza kulia shekhe, ukaanza kujilaumu, kwa nini kila siku mitihani ni mimi? Fahamu mitihani ni sehemu ya maisha ya nani? Ya mwanadamu. Kwa hiyo anasema huyu bwana, idha kunta tuhibbuhu, ikiwa wewe unampenda Allah, wa huwa yabtalika, na hali ya kuwa bado anakupa mitihani, fa'lam, jua, annahu innama yuridu an yusafiyaka, ya kwamba si vinginevyo anachotaka Allah ni kukuhifadhi na kukuepushia mitihani na matatizo mbalimbali. Nenda kwenye kitabu Qutul Qulubi fi Muamalati al-Mahbub li Sheikh Ibn Uthaymeen, utayapata maneno hayo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna idhama aljazai, hakika ya malipo makubwa, hakika ya thawabu nyingi ambazo anazozipata mwanadamu, maa idhami albalai, zipo pamoja na mitihani mizito mikubwa mikubwa.
Ili upate malipo makubwa na thawabu nyingi mbele ya Allah, lazima upitie matatizo na mitihani mizito. Wa inna Allaha, na hakika ya Mwenyezi Mungu, idha ahabba qauman ibtalahum, anapowapenda watu fulani huwapa mitihani. Faman radhiya, yule ambaye atairidhia hiyo mitihani ya Allah, falahu ridha, basi na yeye ataridhiwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man sakhita, na yule ambaye ataichukia ile mitihani, saa zote walalamika na mitihani unayoipitia, falahu sukhutu, huyo atakuwa na hasira na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mitihani ni sehemu ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe vyake. Leo imekuwa ni kinyume, sio? Unayempenda huwa hutaki kufanya nini? Huwa hutaki kumuudhi, si ndio maana yake? Unajitahidi kila njia ya kwamba usimuudhi. Lakini leo Allah jalla fi ula katika mapenzi yake ni kukuudhi wewe, kisha alafu akuangalie baada ya kukuudhi, una subra wewe? Una imani juu ya hiyo mitihani? Pale unaporidhika tukasema, ah, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ametaka niwe hivi bwana, basi Mwenyezi Mungu anafurahi, anajua kiumbe chake kweli kina mahaba na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 2396. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 146.